Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hii ni Julai 28, siku ya Jumatatu. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na mada ya leo inasema Pasaka. Soma Kutoka sura ile ya 12 aya ya kwanza hadi 20. Ni maagizo gani mahususi ambayo Mungu anawapa Musa na Haruni kabla ya Waisraeli kuondoka Misri? Mtu angetazamia Mungu awaelekeze Musa na Haruni kuhusu jinsi ya kupanga kuondoka kutoka Misri, yaani jinsi ya kufanya maandalizi ya kuondoka, hasa kwa wazee, akina mama walio na watoto wadogo, wanyama na kadhalika. Badala yake maagizo ya Mungu yanashangaza. Anawaambia jinsi ya kusherehekea Pasaka. Kwa maneno mengine, lengo ni kumwabudu Bwana ambaye angewakomboa. Kila kitu kingine kingefuata kwa wakati wake. Kila familia ilipaswa kuandaa mwanakondoo bila kusaza chochote. Kila mtu alipaswa kula sehemu yake, na ikiwa familia haikuweza kula mwanakondoo mzima, walipaswa kula chakula hicho pamoja na familia nyingine. Soma Kutoka sura ile ya 12 aya 13 na 14. Bwana angewafanyia nini wakati pigo la mwisho likija? Haya yote yanaashiria nini? Kutoka kulipaswa kuadhimishwa kwa kawaida kila mwaka, si tu kama ukumbusho wa tukio la wakati uliopita wa kile Mungu alichowafanyia mababu zao, bali pia kama utimilifu wa tendo la Mungu la ukombozi kwa kizazi cha sasa. Huu ulipaswa kuwa uzoefu mpya kwa kila kundi. Aya ya 12 na 13 zinaeleza maana ya Pasaka. Hukumu ya Mungu ya maangamizi itapita juu ya Waisraeli, hivyo walipaswa kuiadhimisha Pasaka. Neno hili ni muunganiko wa maneno mawili, pita na juu, kwa sababu maangamizi yalipita juu ya nyumba ya Waisraeli ambazo miimo ya milango ilikuwa imetiwa alama ya damu ya mwanakondoo, ishara ya uzima na wokovu. Katika Kiebrania, jina la Pasaka ni Pesak, kutokana na kitenzi kinachomaanisha kupita juu. Maadhimisho ya Pasaka yalipaswa kumkumbusha kila Mwisraeli juu ya matendo makuu na ya fadhili za Mungu kwa niaba ya watu wake. Maadhimisho yalisaidia kupata utambulisho wao wa kitaifa na kuthibitisha usadikisho wao wa kidini. Kwa nini ni muhimu sana kukumbuka daima mema ambayo Mungu alikutendea wakati uliopita na kuwa tumaini kwamba atakutendea mema wakati ujao pia? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Julai 28, siku ya Jumatatu. Mada ya leo ikisema Pasaka. Ni katika mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa robo hii ya tatu, somo la tano linaloitwa Pasaka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.